Kuna mama nilikuwa nafanyia kazi hapo hotelini, kaja na akasema, yaani ukitaka kujifungua nitakulipa nini hela yako. Mimi nikasema na mimi na mama nataka kwenda wapi? Nyumbani nikipata hela yangu. Juzi juzi ni tu hakaja mvulana akasema, yaani mimi nataka mlale na huyu nani na huyu mwanaume. Nimsema mama, mimi sitaki kulala na wewe mvulana. Akasema emba utaki sasa, nenda ukafute ya kulala. Nikaenda mimi kwenda kulala, kutoka kwenda huko kulala, kaja kusema nifanye kazi, akasema yaani hilo litumbo lako yaani liyo tumbo kama nanili kama mjuisi. Nikasema hili tumbo lina mwenye nalo, imba unitaki nipe hela yangu niende. Akasema wa unidai, nilikuwa sikulipi. Nikasema kwani ulikuja nyambia ulikuwa na unilipi? Lazima tumekosana kwa ajili wewe mwanaume, nuna unaniogopesha ili aunipi hiyo hela. Mimi tutaenda wapi? Tutafika mbali hadi utanipa hela yangu. Akasema yani sikupi hela, chukua nguo zako uende nyumbani. Akasema hadi unipe hela yangu nione kuondoka. Yani akaja ndugu yake sasa akasema we disi uliyoumba, yani mi unakataa kulala na mwanaume, yani we mwana hiyo mimba uliitolea wapi? Nikamwambia mimi hamwezi kunilazimisha kufanya kulala na mwanaume na hii mimba nilikuwa nayo. Mudapambana himba alikuwa amewapa hela, mudapambana nyie. Ya, wakaenda kunitukana na kula sijala hapo kwao, nimekula hapo. Nikamwambia mama, kwani ulikuwa unyambii nafanyia kazi bure? Sasa hivi ndio nimekataa kulala na mwanaume, ni unanifanyia hivyo? Sababu hiyo hela yangu tailipa tu.
Hii mimba yako ina miezi mingapi?
Ina miezi 6.
Umeshajaribu kwenda kumtafuta huyo Jaki?
Kwake sipajui na nasikia ni huko na nilima kaburini, huko juu ya makaburini.
Na kwa baba yake umeshaenda?
Kwa baba yake msema sijaenda, najua kwa mama yake tu. Kwa mimi nimetoka hapo nikaja hapo asubuhi, nikaenda hapo kwa mwenye gita, yana nikaona ananizengua, hataki kusikiza kwao. Kimuo mama yani akisema kitu cha hiyo mama na anacheka, yani na wewe mwenye gita anacheka. Ni mimi nikakaa hapo. Ngukaa hapo yani akaenda kunitukana, yani mama Baraka kanitukana, we disi uliyoumba. Yani mimi sina mtoto wa disi uliyoumba kama hilo. Nikasema haya mama Baraka, hii
Wewe una miaka mingapi?
nina miaka 15.
Burasa kitajiri wa Kigoma aka niite Mobimba Mo Beats. Niko na Udambwi Media ndugu yangu, ukiingia pale kwenye Udambwi kwenye media au sio bana, unaingia pale moja kwa moja pap na bonyeza kuja Udambwi Media, unaingia unatuangalia pale, unatuangalia pale, unatusema, unatutazamisha pale, unatizamisha pale, alafu ukimaliza kutizamisha una subscribe unabonyeza pale kakengele yai, kila taarifa ya kusema ya Udambwi Media unaipata. Ewe kaa na sisi Burasa kitajiri wa Kigoma. Mwa.